Ulimwengu ukiadhimisha siku ya kimataifa ya lugha ya ishara katika kaunti ya Trans Nzoia, imebainika kuwa watu wasio na uwezo wa kusikia wameachwa nyuma kimaendeleo.
Katika sherehe za kimataifa za watu wasiosikia mjini Kitale, mratibu wa masuala ya watu wenye changamoto za kimaumbile kaunti ya Trans Nzoia, Metrin Wamalwa, anasema walemavu hawajazingatiwa kikamilifu katika serikali zote, hasa watu wasio na uwezo wa kusikia, wengi wao wakinyimwa nafasi za kazi kwa kuwa imekuwa vigumu kwa wao kupata habari muhimu.
Kwa hivyo unapata ya kwamba mlemavu mwenye ana shida ya masikio amekosa sana mambo mengi, hawezi fahamu jinsi ambavyo Kenya yetu inaendelea, jinsi ya kupata information ni ngumu sana. Kwa hivyo inapatikana ya kwamba mambo kama hayo hayajazingatiwa hata katika kaunti yetu ya.
Naye kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang amewataka wazazi ambao wana watoto wenye changamoto za kusikia kujitokeza ili kuona kuwa wana wao wamesajiliwa kujiunga na shule zinazofaa kwa minajili ya kupata elimu.
Ili hao watoto wasikue kule nyumbani, waende kwa shule zingi za kawaida ambao kwa njia moja ama nyingine unaweza kuta hawana namna ya kusaidiwa. Ili tuone vipi kama katika kaunti hii tunaweza saidia watoto wetu na wale watu ambao ni deaf waweze kujimudu kimaisha kwa kupata maarifa.
Kauli iliyotiliwa mkazo na mwenyekiti wa kamati ya ushirikiano kati ya shirika la Ujerumani na watu wasio na uwezo wa kusikia, Ekesa Obando, katika kanisa la Kianglikana mjini Kitale. Obando anadokeza kuwa tayari wameanzisha mikakati ya kushirikiana na chuo cha kiufundi cha Kitale kwa manufaa ya watu hao. Wenyewe wanasema kutosikia sio kutoweza, kwani wanaitaka serikali na mashirika mengine pia kuwapa nafasi za kazi, kwani wana ujuzi tofauti. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kutoka kaunti ya Trans Nzoia.